Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia ambacho kinakuja kwako kila wiki kutoka hapa Tossy Media Channel. Na leo upo nami Baraka Tossy ambaye nitakupeleka moja kwa moja kuangazia katika somo la sita la lesoni yetu hii ambayo ina kichwa kinachosema karibuni pamoja na Kristo. Karibuni pamoja na Kristo. Na somo letu la sita lina kichwa kinachosema kujitaabisha kwa nguvu zote. Kujitaabisha kwa nguvu zote. Na kabla hatujaanza, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ulinzi na ukuu wako. Asante sana kwa kutupatia wasaa huu wa sisi kujihudhurisha mbele zako ili tuweze kupata kujifunza mwongozo wa kujifunza Biblia katika juma hili na tujue hasa ni nini ambacho unahitaji kutufundisha. Tunaamini utadumu kuwa pamoja nasi mwanzo hata mwisho, katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika somo hili la sita kama nilivyokwisha kukwambia, ambalo lina kichwa kinachosema kujitaabisha kwa nguvu zote. Kujitaabisha kwa nguvu zote. Na fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Wakolosai 1 fungu la 29 ambalo limeandikwa, nami najitaabisha kwa neno lilo hilo, nikijitahidi kwa kadiri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu. Somo letu hili linaanza na kisa ambacho kinawaelezea watu wawili ambayo mmoja ni mwanaume na mwingine ni mwanamke, wote wakiwa na uzoefu mmoja ambao ulikuwa ni watoto wao kuuawa. Tukianza na huyu mwanamke, yeye alipitia uzoefu ambao mwanaye alikuwa ameuawa miaka 20 iliyopita na alikuwa na chuki na hasira katika moyo wake kwa hiyo miaka yote 20 tangu kuuawa kwa mwanaye mpaka hata sasa. Lakini pia tunamuona pia mwanamume ambaye yeye binti yake alikuwa ameuawa miaka kadhaa iliyopita, michache tu iliyopita, lakini alikuwa ameuawa na majambazi. Yeye alidai kwamba alikuwa hana chuki ile wala hasira kwa sababu Yesu Kristo alikuwa ameiondoa ile chuki na hasira katika moyo wake, na hivyo yuko vizuri, hana chuki, hana kinyongo, na yuko tayari kuwasamehe hao majambazi waliomuua binti yake. Sijui wewe katika pande hizo mbili ungekuwa wapi, lakini huyu bwana yeye alikuwa katika upande huo, upande chanya. Ndivyo ambavyo hata katika maisha yetu tunapitia. Watu wengine wapo wakiwa na nia na hisia ambazo ni za chuki, hasira na huzuni baada ya mambo kadha wa kadha ambayo yamewatokea katika maisha yao. Lakini vivyo hivyo kuna upande mwingine wa watu ambao wao wako na tumaini, hawana chuki, hawana hasira, wana furaha. Na hii yote ni kutokana na utofauti wa nia na hisia na maisha kiujumla. Na katika juma hili kwa mtupo wa macho tutaangalia nia zetu zina kazi gani na utashi katika pambano dhidi ya nafsi na dhambi. Tutaangalia kwa unaganaga juu ya hayo mambo ambayo nimekutajia. Naam, katika wiki hii tutaangalia mada kadha wa kadha ambazo tutazipitia, na hizo mada ni mada tano, ambayo ya kwanza ikiwa na kichwa kinachosema roho wa kweli, na ya pili muunganiko wa uungu na ubinadamu, na mada ya tatu inasema nia iliyofundishwa nidhamu. Lakini pia mada nyingine tutaangalia msimamo mkali, na mada nyingine tutaangalia hitaji la kuvumilia, hitaji la kuvumilia, hitaji la kuvumilia. Basi tukianza na mada yetu ya kwanza ambayo ina kichwa kinachosema roho ya kweli, roho ya kweli. Je, unamfahamu huyu roho wa kweli? Hili ni swali ambalo kila mmoja wetu anatakiwa ajiulize. Na kama kweli anamfahamu huyu roho wa kweli, ni kiasi gani amejitahidi kuhakikisha kwamba roho huyu wa kweli anadumu katika maisha yake. Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani Katika kitabu cha Yohana 16 fungu la 13 tunamuona alitueleza juu ya huyu Roho wa kweli. Hebu tuangalie katika kitabu cha Yohana 16 fungu la 13. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Kimsingi, ingawa Roho Mtakatifu ana uwezo wa kutupatia ukweli kuhusu dhambi na akatuonyesha kwamba hii ni dhambi, hii ni dhambi, hii ni dhambi, lakini yeye Roho Mtakatifu hana uwezo wa kutulazimisha kwamba tuache hiyo dhambi. Yeye anatuonyesha dhambi, lakini inabaki kwetu kwamba ni uchaguzi wetu tulionao wa kuiacha dhambi au hatuna uwezo wa kuiacha dhambi. Hii ilionekana hata kwa Shetani. Shetani alipokuwa mbinguni kule akiitwa Lucifer, yeye alionyeshwa tofauti ya yale ambayo anayatenda na sheria ya Mungu, lakini hakulazimishwa kubadilisha mtazamo wake na shauku yake ya kutotaka kufuata ile iliyo kweli. Lakini tukienda hata Edeni tunamuona Hawa. Hawa anajua kabisa kwamba haya ambayo anayafanya si sahihi, lakini Roho Mtakatifu, Baba yetu Mtakatifu, hakumlazimisha huyu Hawa aamue kuchagua kipi ambacho anahitaji kuchagua. Yeye alikuwa na nafasi ya yeye mwenyewe kuamua ni kipi ambacho kilikuwa sahihi kwake kuchagua. Roho Mtakatifu anawasilisha ukweli kabisa katika maisha yetu, anatuelekeza ni nini ambacho ni sahihi, lakini yeye hana uwezo wa kutulazimisha sisi tufuate mawazo yake. Roho Mtakatifu yeye anatushauri, lakini uhuru unabaki kwetu kwa sisi kuchagua kufuata au kuacha. Jambo muhimu ambalo tunalotakiwa kutoka nalo hapa ni kwamba kwa wakati mwingine karibu haiji tu kiasarasara, lakini inakuja ili kutufanya tuache yale maovu ambayo tunayafanya. Wakati mwingine unaweza ukaona kwamba umetenda dhambi, umetenda dhambi, umetenda dhambi, lakini karibu inakuja hapo. Kumbe dhima yake ni kutuondoa katika ule uovu na kutusogeza katika utumishi, kutuondoa katika uovu na kutusogeza katika mahali salama ambapo neema ya Yesu, neema ya Kristo inaweza kutufikia na kudumu kutusaidia. Mada nyingine tunaangalia muunganiko wa uungu na ubinadamu. Muunganiko wa uungu na ubinadamu. Siku zote katika maisha, ikiwa unahitaji kupata kitu fulani cha thamani, ni unahitaji kupata maisha fulani ambayo yana hadhi, ni lazima upambane. Ni lazima upambane, uwe na juhudi kubwa. Kama unahitaji kufaulu katika mipango yako, ni lazima uwe na juhudi, ni lazima uwe na bidii katika kuhakikisha kwamba unafanikiwa. Tukiangalia katika kitabu cha Wakolosai 1 fungu la 29 ambayo ndiyo fungu letu kuu, linasema, nami najitaabisha kwa neno lilo hilo, nikijitahidi kwa kadiri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani kwa nguvu, ndani yangu kwa nguvu. Hapa tunamuona Paulo akieleza juu ya kujitaabisha, na kujitaabisha kwa lugha ya kibiblia inayotumika ina maana kuumia kwa maumivu makali. Kuumia kwa maumivu makali. Tunamuona Paulo anajitaabisha kupambana, akihakikisha kwamba neema ya Mungu inamjaza, neema ya Mungu inazidi kudumu katika maisha yake, lakini Roho pia wa Mungu anazidi kudumu katika maisha yake, lakini Roho pia Mtakatifu wa Mungu anazidi kudumu kuwa mwingi Katika maisha yetu. Hili ni jambo la muhimu sana. Hili ni jambo la muhimu sana. Ukisoma katika Biblia anasema kwamba ufalme wa Mungu wenye nguvu ndio wanaouteka. Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake kwamba wenye nguvu ndio wanaouteka huo ufalme wa Mungu. Usije ukadhani kwamba ufalme wa Mungu unapatikana kirahisi rahisi. Mambo ya Mungu, mambo ya kimungu hayapatikani kirahisi rahisi. Inahitajika juhudi, inahitajika bidii, na ndio maana hata kwenye mafungu mengine Yesu Kristo ameeleza kwamba inahitaji kukesha, kukesha. Mfano mzuri ni wapiganaji wa vita. Unapoenda vitani, wale walinzi wa vita ni kweli wanatazama kwa umakini kabisa, wana watch, wanatumia hilo neno, wazungu wanatumia neno hilo, wana watch, wanakesha kwa umakini kabisa, wakihakikisha kwamba wanakuwa makini kuhakikisha adui hawaingilii. Mara nyingi wahudumu, wainjilisti, wachungaji wengine wamekuwa wakieleza kwamba haihitaji nguvu sana. Wanasema kwamba inahitaji kuamini tu ndipo Roho Mtakatifu atakushukia. Hii inaweza ikawapa ikarahisisha hali halisi iliyopo, kwa sababu ni hatari sana. Kwa sababu Roho Mtakatifu ili akae ndani yako inahitajika juhudi, inahitajika maombi, inahitaji kusoma neno la Mungu kwa bidii ili kuweza kupata huu uwepo wa Roho Mtakatifu. Hivyo jambo kuu ambalo tunaweza kulipata hapa ni kwamba yatubidi kujitaabisha kulisaka neno la Mungu, yatubidi kujitaabisha katika maombi kuhakikisha kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, ili hata karibu zinapokuja mbaya katika maisha yetu, tuwe tayari tuna Roho Mtakatifu ambaye atakuwa ni kiungo imara wa kuweza kutusaidia hapo shida inapokuja. Mada nyingine inasema nia iliyofundishwa nidhamu. Nia iliyofundishwa nidhamu. Kuna msemo ambao umekuwa ukisema kwamba moja ya maadui wakubwa wa nia zetu ni hisia zetu. Kwamba mara nyingi nia zetu zinahitaji kitu fulani, lakini hisia zetu zinatukwamisha. Tunaishi katika woga, tamaa, chuki na shida nyingi. Hizi zote ni kwa sababu ya hisia. Watu wengine ukikutana nao wanakwambia kwamba mimi siwezi kumsamehe, siwezi kumsamehe, siwezi kumsamehe. Ni kwa sababu hisia tu, hisia zetu zinatufanya tuwe hivyo. Tunapitia katika hisia za hasira, woga, tamaa pasipo kutambua. Na hii imekuwa ikitupoteza kabisa katika uwepo wa Kristo, kwa sababu nia na hisia zetu havioani. Hivyo tumekuwa na migogoro ya kifikra, migogoro katika maisha yetu. Kimsingi, ili tuweze kuwa sehemu salama, inabidi tuwe makini na moyo wetu. Moyo wetu. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia 17 fungu la 9, neno la Mungu linasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Sio kwamba moyo ni mbaya, hapana, wala sio kwamba hisia ni mbaya, lakini yatupasa kuwa makini nazo sana ili kuchagua kile ambacho ni bora, kile ambacho ni bora. Kuna mifano ya watu katika Biblia ambao wao waliamua kuendeshwa na hisia zao na hivyo wakapotea katika njia ile iliyokuwa inapaswa kupitiwa. Tukiangalia katika kitabu cha Mwanzo 3 fungu la 6, kitabu cha Mwanzo 3 fungu la 6, neno la Mungu linasema, Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika na maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa mumewe, naye akala. Hisia ni kiasi gani hisia huwa mbaya, na kiasi gani hisia tusipokuwa nazo makini zaweza kutupoteza. Hivyo jambo kuu ambalo tunapaswa kulipata katika siku hii ni kwamba hisia zetu yapasa ziwe na nidhamu, nia zetu yapasa ziwe na nidhamu. Kwa kufanya hivyo, basi tutakuwa sehemu salama, tutakuwa sehemu salama. Mada nyingine ambayo tulionayo katika siku hii ya leo, tukizungumzia wiki hii, tunaangalia msimamo mkali. Msimamo mkali. Ukisoma katika Biblia, ukisoma kwa haraka haraka, unaweza ukakutana na mafungu ambayo yanakupeleka katika misimamo mikali. Kwa mfano, fungu hili la Mathayo 5 fungu la 29 ambalo linasema kwamba jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Fungu hili ni fungu ambalo hata mtu akikutajia ni lazima utasema kwamba huyu mtu ana msimamo mkali, ana msimamo mkali. Kimsingi Yesu hahitaji kutufanya sisi tuiharibu miili yetu, miili mizuri ambayo yeye ameiumba. Hapana, hana maana hiyo. Lakini Yesu Kristo anahitaji sisi tuzitawale nia zetu kwa maagizo hayo. Anahitaji tuione kwamba miili yetu haina gharama sana kuliko nafsi zetu na uwepo wetu katika ufalme wa mbinguni. Na ndio maana nakwambia ni kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Kimsingi wakati mwingine Yesu Kristo anatumia mafungu kama haya kuvuta usikivu, wakati ambapo anahitaji kutugeuza fikra zetu ngumu ambazo zimekuwa na shingo, zimekuwa sawa na shingo ngumu. Ni kwamba yatupasa tuwe na uwezo wa kubadilisha fikra zetu. Yatupasa tufikie sehemu ambapo tutakuwa na misimamo migumu hakika kuhakikisha kwamba roho zetu zinaokolewa kuingia mbinguni. Hivyo Mungu anatutaka tuweke azimio thabiti. Hizi lugha ngumu ambazo zimetumika hapa zinahitaji tu kutuonyesha umuhimu wa ufalme wa mbinguni. Zinahitaji kutuonyesha ni kiasi gani yatupasa kila mmoja wetu aweke azimio thabiti kuhakikisha kwamba anayaokoa maisha yake na kuzimu, anayaokoa maisha yake na jehanamu ya milele, anayaokoa maisha yake na kushindwa, anayaokoa maisha yake kuhakikisha kwamba yanaingia mbinguni. Tunaenda katika mada ya mwisho. Mada ya mwisho ina kichwa kinachosema hitaji la kuvumilia. Hitaji la kuvumilia. Moja ya mifano mikubwa ambayo tunaiona katika Biblia ya watu ambao walikuwa wavumilivu, mmoja wao ni Yakobo. Yakobo alipitia katika taabu kubwa, na ndio maana hata katika kitabu cha Ufunuo taabu ile ambayo watu wataipitia katika siku hizi za mwisho inafananishwa na taabu ambayo Yakobo alipitia. Lakini Yakobo katika hali yote hiyo ngumu, hali yote hiyo mbaya, alidumu kuwa mvumilivu. Tunaonyeshwa katika namna ya mtupo wa macho namna ambavyo Yakobo alipitia shida. Tunamuona akipambana na Biblia inatuambia alikuwa ni Yesu. Yesu usiku mzima akipambana naye kiasi kwamba hata anateguliwa mguu, lakini katika kuchechemea kwake anamshikilia huyu Yesu Kristo akihakikisha kwamba anapewa baraka, akihakikisha kwamba mibaraka inagubika maisha yake. Tunaweza tukachukulia kirahisi rahisi, lakini katika hali ya kawaida ule mguso wa kuteguliwa ulikuwa na maumivu makali sana. Hata sisi katika maisha yetu tu, wewe fikiria pale unapoteguka mguu, au kama umewahi kuteguka mguu, na nadhani umewahi kupitia maumivu ambayo unaweza kuyapitia. Ni kwamba hauwezi ukaweza kufanya kitu kingine chochote mpaka uhakikishe kwamba yale maumivu yametulia. Lakini vivyo hivyo Yakobo alipitia katika uzoefu huo, lakini hata katika maumivu hayo makali alihakikisha kwamba anamshikilia Yesu Kristo, kuhakikisha kwamba anahakikisha baraka inagubika maisha yake. Vivyo hivyo hata katika maisha yetu, Mungu anaweza akatutegua katika upaja, anaweza akatutegua katika uvungu wa paja, lakini katika hali hiyo ya maumivu wengi hukata tamaa na kuamua kupoteza tumaini na kuondoka mbali kabisa na imani, kwenda mbali kiasi kwamba uwepo wa Yesu Kristo, uwepo wa neema ya Yesu Kristo hauwezi kuwafikia. Katika hali hiyo ya maumivu, tunapaswa kuwa wavumilivu. Yatupasa tuwe na uvumilivu kama ule wa Yakobo. Yakobo akiwa bado anachechemea, Yakobo akiwa bado ana shida, akielekea kwa ndugu yake Esau. Wengine wangemtazama kumwona kama ni dhaifu, lakini yeye moyoni mwake alikuwa akiamini kabisa kwamba ile ilikuwa ni ushindi mkuu ambao baraka za Mungu zimegubika maisha yake. Wakati mwingine tunapitia karibu ambazo zinatukosesha tumaini, zinatufanya hata tupoteze vitu vingine, lakini kupitia hizo karibuni yatupasa tuone ushindi katika hizo. Yatupasa tuwe na uvumilivu kuhakikisha kwamba tunashinda katika hizo. Na jambo zuri ni nini? Nikwambie ndugu mpenzi mtazamaji, Yesu Kristo hatatuacha hata katika nyakati hizo. Naam, tunapoenda kumaliza kabisa somo letu hili na mwongozo huu wa kujifunza Biblia katika wiki hii, nitakupitisha katika nukuu ya Ellen G. White, mwandishi mashuhuri kabisa katika hii dunia, katika kitabu chake cha Wazee na Manabii, kitabu chake cha Wazee na Manabii, ukurasa wa 248, ambacho kimeandikwa hivi: ili kupata msaada wa Mungu, lazima mwanadamu atambue udhaifu na mapungufu yake. Ni lazima aandae akili yake mwenyewe kwa ajili ya badiliko kubwa ambalo halina budi kufanywa ndani yake mwenyewe. Ni lazima aamshwe kwa ajili ya maombi na juhudi za dhati zisizokoma. Mazoea na desturi potofu lazima viondolewe kabisa, na ni kwa juhudi za dhati za kurekebisha makosa haya na kufuata kanuni sahihi ndipo ushindi unaweza kupatikana. Watu wengi hawafikii nafasi ambazo wangeweza kusimamia kwa sababu wanasubiri Mungu awafanyie kile ambacho amewapa uwezo wa kufanya kwa uwezo wao wenyewe. Ndugu mpenzi mtazamaji, Mungu ametupatia uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunazipata hizo baraka za Yesu Kristo, lakini hatuwezi kuzipata kama tutakosa uvumilivu, kama tutamkosa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Ni kushauri leo kwamba jitoe kikamilifu kuhakikisha kwamba maisha yako Roho Mtakatifu anayaongoza. Nikukaribishe kabisa katika kundi la wale watu ambao wanajitaabisha kwa nguvu zote, kama kichwa cha somo letu kinavyosema, kujitaabisha kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba unazipata baraka, unazipata baraka, na hakika hizo baraka zitakuja kwako pale utakapoamua Kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote. Basi huu ndio mwisho wa somo letu, na tunapofunga, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa neema yako na kwa ukuu wako. Tunakushukuru sana kwa kutuwezesha kuzipitia kweli zako ambazo unahitaji tujifunze na unahitaji zitubadilishe na kutuandaa na ufalme wako unaokuja hivi karibuni. Baba, tubadilishe, tuhakikishie neema yako katika maisha yetu ili tuweze kujitaabisha kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba tunaupata ufalme wako. Tunaamini utadumu kuwa pamoja nasi mpaka wakati mwingine, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, Mungu akubariki sana. Ulikuwa nami Baraka Tossy. Kama unafurahishwa na haya masomo kutoka hapa, kumbuka kulike, kushare, kusubscribe na kucomment kuhakikisha kwamba watu wengine wanabarikiwa na mibaraka hii. Mungu akubariki sana. Asante.